5 mwezi wa 3 mwaka 2024, tunaendelea na operesheni ambayo tulianza toka tarehe 2 ya mwezi huu wa 3, ambayo ni operesheni ya uteketezaji wa zao la bangi katika eneo la Kisimiri Chini wilaya ya Arumeru. Kufikia leo kuanzia tarehe 2, siku ya tarehe 2 tuliteketeza HEKARI 13 ambayo sawa na magunia 80. Sisi tunafanya kazi Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama wilaya ya Arumeru. Kutokana na operation ambazo tumeshazifanya kwa vipindi vya nyuma, watu wametafuta njia nyingine, wanaamua kuchanganya bangi kwenye mazao kama mahindi ili tunapofanya survey tushindwe kuziona hizo, lakini kutokana na umahiri wa wafuatiliaji wetu tumefanikiwa kubaini hayo maeneo, na kama saizi tunaendelea na operation hizo na bangi nyingi wamepanda kwenye mahindi kama ambavyo mmeona. Juhudi zinaendelea na kuna baadhi ya vijiji ambavyo wametuelewa na wameanza kupanda mazao mbadala. Kwa mfano vijiji vya Kisimiri Juu, Lesinoni wameanza kutuelewa, wanapanda mazao mbadala, wameachana na zao la bangi. Lakini kuna hawa wana vijiji wa huku mbali ambako niko Kisimiri Chini ambako tuko sasa hivi, naona bado wanajihusisha na hii. Kwa hiyo tutaendelea kuwapa elimu pamoja na kufanya operation hizi ili nao waache kama walivyoacha wa vijiji vingine. Wito wetu kwa wakazi hawa ambao tunaendelea na operation hapa ni kwamba waache kilimo hiki, na kwa sasa kipo katika hatua ya ukuaji, hakijafikia hatua ya kuvuna. Kwa hiyo tunawaomba kwa hiari yao wenyewe wang'oe hizo bangi waziteketeze kabla sisi hatujawafikia. Hii ni operation endelevu. Haina kipindi. Hii ni operation endelevu kama ilivyoanza, haina kipindi. Tutazidi kufanya tathmini na operation zitaenda kutokana na tathmini tutakazokuwa tunazifanya, jinsi gani wamefanya mwitikio wakazi wa vijiji hivi.
Kwa jina naitwa Shabani Miraji, ni afisa elimu jamii kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA Kanda ya Kaskazini. Tupo hapa, tumekuja pamoja na maafisa wengine na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kufanya operation tokomeza bangi ambayo tumefanya kuanzia tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2024 na leo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2024. Na kikubwa ningependa kuzungumzia madhara ya kilimo na madhara ya matumizi ya bangi. Kwanza, madhara ya kilimo inaharibu mazingira. Ukataji wa bangi mara nyingi wanapanda maeneo ya kujificha na huko unakuta wanakata miti, wanaharibu vyanzo vya maji. Lakini vile vile zao la bangi ni zao ambalo halina garantia ya kuvuna. Unaweza ukalima lakini usivune, mwisho wa siku watu wawekezi katika mazao ya chakula. Kwa hiyo mwisho wa siku inasababisha balaa la njaa. Lakini katika matumizi, bangi ina kemikali zaidi ya 400, lakini kuna kemikali inaitwa THC, tetrahydrocannabinol, ambayo mtu akitumia inaenda kuvuruga na kuharibu mfumo wake wa fahamu. Kwa jinsi mtu atakavyohisi, atakavyoona inakuwa ni tofauti na uhalisia. Kwa hiyo bangi ambayo inavunwa hapa Kisimiri ikienda kule mtaani inaenda kuharibu kizazi kikubwa sana sana cha Tanzania. Na takwimu za World Drug Report ya hali ya dawa za kulevya dunia mwaka 2003 inatoka UNODC inaonyesha watumiaji wa dawa za kulevya dunia nzima wako milioni 296, lakini watumiaji wa bangi wapo milioni 219. Kwa hiyo ni wengi sana.
Kwa majina naitwa Benson Mwaitenda, ni afisa sheria wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Kaskazini Arusha. Tumekuja huku eneo la Kisimiri Juu kuja kwenye operation ambazo zinaendelea za kuwatafuta watu wote ambao wanajihusisha na biashara za dawa za kulevya na pamoja na kilimo cha dawa za kulevya. Kikubwa tumekuta mashamba, kuna baadhi ya mashamba ambayo bado yapo huko juu Kisimiri Juu, na tumefanikiwa kuwapata baadhi ya watuhumiwa. Lakini kikubwa ambacho nataka nitoe rai kwa Watanzania wote ni kwamba sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ni kali sana kwa watu wote ambao wanajihusisha na biashara za kulevya pamoja na kilimo cha dawa za kulevya. Kwa watu wote ambao wanajihusisha na kilimo cha biashara ya dawa za kulevya hususan bangi, sheria imetoa adhabu kali ambayo ni kifungo cha miaka 30. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu wote ambao wanajihusisha na kilimo cha dawa za kulevya kwamba wajiepushe na zao hili la kilimo, amini, na kilimo cha dawa za kulevya aina ya bangi, kwa sababu sheria ni kali. Sheria inaruhusu uteketezaji wa dawa za kulevya, kwamba imeruhusu pale kipindi mnapokamata mna uwezo kuteketeza dawa za kulevya. Sasa tunachanganya petroli na diesel kwa pamoja kwa sababu tukichanganya vyote kwa pamoja vinapelekea kwamba kuweza kuteketeza vizuri ile zao la bangi, na vile vile kwamba hata kama itabaki kidogo Kwamba inaondoa ule uhalisia, ule ubora. Kwa hiyo hata kama wakichukua tena wakisema kwamba waitumie itakuwa tena haina ule ubora wa awali. Kwa hiyo hawata tena kuweza kuitumia kama hapo awali.